Dogo ameamua kumpa zawadi mke mkubwa mara baada ya kuoa mke mwingine hivi karibuni. Sasa ni kama alikuwa amekasirika hivi, akasema hapana bwana, lazima ni kupunguze jazba, nikupatie zawadi. Sasa Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka wazi hilo la kumzawadia mkewe gari, ambaye ni mke mkubwa kwa huyu ambaye amemoa hivi karibuni. Tunafahamu miezi 5 tu iliyopita alimoa huyo mke, sasa amemwongezea mke mwingine ikiwa ni kama wiki 2 tu zimepita sasa. Sasa iko hivi, kupitia ukurasa wake wa Instagram Manara amepost kipande cha video akimfanyia surprise hiyo ya kumkabidhi zawadi hiyo ya gari, lakini pia na kuandika ujumbe huu ambao nakusomea sasa hivi hapa. Manara ameandika, I'm sorry mke wangu Ruby, kwa mila na desturi zetu mashomvi wa pwani, hususani pwani ya huku kwetu mashariki mwa bahari ya Hindi, hutuwajibisha kutoa kitoka unyumba kwa mkeo pindi umwoleapo mke mwingine. Nami kwa uwezo wangu mdogo kiuchumi na huu umaskini wangu nimemnunulia zawadi ndogo ya gari dogo mke wangu mkubwa Rubaina, kama kitoka unyumba walau impoze machungu ya kumletea mke mwenzie. Tukio hili la kimila lilifanyika nyumbani kwangu Masaki hapa jijini Dar es Salaam. Alhamdulillah, jana amefungua moyo wake na kukubali kumpokea mwenzie Rushaina. Was very tough for her, but baada ya mazungumzo marefu na sorry za kutosha, final amenielewa. Video kamili ya tukio zima nitaendelea kuwapatia. Haya, kupitia ukurasa wake wa Instagram Manara ameandika hivyo, alafu akamaliza na kupenda mke wangu na nakuahidi kufanya uadilifu mkubwa kwenu. Manara akatagi pale mke wake huyo Ruby, na yeye bibie kuonyesha kwamba kiroho safi amelipokea hilo, amekuja kucomment hapo kwenye hiyo post ambayo Manara ameiposti hapo, aka comments kwamba you are my alhamdulillah, nakupenda, akaweka na kopa la I love you pale, mambo safi kabisa. Namuona Aunty Ezekiel naye akasogea pale aka comments, ila bro wangu mahaba tu unayajua, my Ruby hana baya. Haya bwana. Mwingine anasema kiukweli wapo wanaume wengi wanashindwa kufanya ulichofanya na kuamua kuwa na michepuko mingi, ila binafsi ni Mkristo lakini nakukubali sana na ninakubali sana swala la kuwa mke zaidi ya moja kuliko kudanganya wadada wa watu. Kama uwezo unao oa tu kwa heshima, lakini huku kwetu badala ya mke ni michepuko na kutelekeza mke tu. Mimi nimekuheshimu sana kwa hili, wasioelewa wataponda. Ongela kaka, japo sikujui. Ame comments mdau hivyo. Mwingine amekomenti yes, ndo uadilifu unaohitajika, lazima apoozwe na wewe mkuu unaifundisha dunia kwa ujumla jinsi ya kuishi na wanawake. Mungu akupe wepesi, wewe ni public figure mkuu. Suna unaiwakilisha haswa. Amekomenti mdau hivyo. Haya bwana, kwa hiyo mambo ndo yako hivyo kwa kweli. Manara amesema bwana, hapana bwana, wacha ni kuzawadie zawadi ya gari uweze kufurahi na tuyamalize. Kama ulikuwa na kinyongo mimi kukuongezea mke mwingine, basi utulie na moyo wako, mambo yanakuwa freshi kabisa. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Kwa hiyo jamaa ameamua kumpatia zawadi ya gari mke wake huyo mkubwa, na amepokea freshi kabisa, kiroho safi, amemkaribisha na mke mdogo aweze kuingia na maisha mengine yaweze kuendelea. Bwana Manara huyo hana dogo. Hii ni Msasa Online, subscribe, lakini pia tembelea mitandao yetu ya kijamii, tupo Facebook, Instagram, bila kusahau Twitter kwa jina moja tu la Msasa Online. Msasa kisasa zaidi.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi, kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi, you make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.